السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الإخوة الأماجد، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala, kadhalika baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunarejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kutuafikia mpaka tukaiona siku ya leo na tukaacha mambo yetu mbalimbali tukaja hapa katika nyumba hii tukufu ya Mwenyezi Mungu ili kuweza kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha: idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'. Ndugu zangu Waislamu, katika ujumbe wetu ambao tunataka tuufikishe leo katika masikizi yenu na katika vifua vyenu ni baadhi ya mambo ambayo hutokea kwa baadhi ya watu, imma wanajua kwamba haya mambo ni makosa ama hawajui, wakawa wanayatenda mambo haya, na mambo hayo yanataalakiana na masala mazima ya janaza, masala mazima kuanzia kufiwa mpaka kuzika. Ndugu zangu, sidhani mimi kwamba kuna nyumba miongoni mwa nyumba zetu sisi ambayo haijawahi kupatwa na msiba wa mauti. Sidhani jambo hilo kwamba lipo dunia hii. Kila nyumba iwe ndogo iwe kubwa, kumetokea katika nyumba hiyo, ama kwa ujumla kumetokea katika familia hiyo habari kubwa ya mauti. Wakati inapotokea habari hii na watu wakawa wamefadhaika, watu wakawa wanaenda mbio, wako katika huzuni, kuna mambo kadha wa kadha ambayo kwa baadhi yetu huwa yakitendeka na ni tofauti na vile alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna mambo fulani ambayo huwa yakifanyika na Mtume sallallahu alayhi wasallam sivyo alivyotuongoza, na ndio tukakusudia kabisa leo tuweze kuyafafanua baadhi ya mambo haya, kwa sababu hatuwezi kuyamaliza yote kwa muda huno mfupi. Tukaona tufafanue baadhi yake ili pengine huenda ikawa kuna moja au mawili ambayo yatapata kabuli, yatabadilika pale ambapo yatakuwa yanafanyika. Na katika masala haya Jambo la kwanza kabisa katika mambo yote, wakati tunapoondokewa na mtu katika nyumba yetu, kuna jambo zima ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelipiga marufuku, jambo maarufu kwa jina la anniyaha, kulia kilio cha kuomboleza. Kuna ile albuka, kilio cha kawaida kwamba umefiliwa, umeondokewa na mtu wako, ukawa una uchungu, lile ni jambo la fahamika. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifiliwa na mtoto wake Ibrahim. Masahaba wakamwona Mtume yualia, wakamuuliza Mtume, hata wewe walia? Yani kama waliona labda jambo la kulia hili sisi ndo tuumiao, lakini Rasulullah haumii, ni mtume huyu. Wakastaajabu, Mtume walia, hata wewe ya Rasulullah? Mtume akamwambia naam, hata mimi nalia. Ndio pale akasema yale maneno maarufu, innal aina latadma wa innal qalba la yahzan, jicho latoa chozi, moyo una huzuni, alokufa mwanangu. Wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, lakini tunapoongea hatuongei ila yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu. Kweli alokufa mwanangu, kweli aliondoka ni mtoto wangu, kipenzi changu, lakini haijakuwa sababu kwamba nilie nilie mpaka maneno ninayoyasema niwe naomboleza, niwe sasa napita mipaka. Mtume akasema jicho kutoa machozi ni haki yake, moyo kuhuzunika ni haki yake. Inapokuja kwenye kuzungumza, zungumza yale yanayomridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akatupa mwongozo hapa, kulia ni jambo liko katika mazishi, ni jambo liko katika kufiwa, ni jambo liko katika kuondokewa na mtu. Kisichokubalika ni kule kuomboleza. Kuomboleza ni jambo linalojulikana, maelezo yake ni mtu awe yualia huku yuongea maneno, yuwalalamika, wewe umetuachia nani? Sasa itakuwaje? Maisha yetu itakwenda vipi? Maneno kama mfano huo, akawa yuwasema yuwasema kama vile aliyeondoka alikuwa ndio chanzo cha wao kuishi, yani alikuwa Mungu wake, kama vile amesahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko, na Mwenyezi Mungu aliyemleta yeye ulimwenguni amemwekea riziki yake, akawa yasema maneno yanayotupa mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hili, na hili jambo ndiyo maana ya kuomboleza. Na ndiyo katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akalihisabia jambo hili ni katika mambo ya ujahilia, yani ni kitendo na ni tabia miongoni mwa tabia za kijahilia. Kabla mtume kuja ndiyo mambo haya yakifanyika, kabla mtume kutumilizwa ndo watu wakifanya hivyo. Baada ya kujiwa na Mtume Muhammad akatufundisha na kutuongoza, bado ile mtu yuwafanya, huu ni ujahilia. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, arba'un fi ummati min amri aljahiliya la yatrukunahunna, kuna mambo manne katika umma wangu ni katika mambo ya kijahilia. Maadamu hujaacha wewe una jambo miongoni mwa mambo ya kijahilia. Mtume akayahisabu: alfakhru fil ahsab wat-ta'nu fil ansab wal istisqa'u bin nujum. Jambo la mwisho akasema waniyaha, kuomboleza, mtu kulia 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 na kusema maneno ambayo kwamba hayako kabisa. Mtume akasema hichi kitendo ni katika kitendo cha kijahilia. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitufundisha ya kwamba hicho kitendo chamsababishia yule maiti azidishiwe adhabu pale katika kabr, Kinamsababishia maiti azidishiwe adhabu. Mtume akatuambia innal mayita yu'adhabu fi qabrihi bima niha alayhi, maiti pale kaburini huwa anaongezewa adhabu, haipungui, anaadhibiwa kwa sababu tu kuna watu wanamuombolezea huko ulimwenguni. Kila wakiomboleza na yeye kule anaongezewa adhabu. Kwani wewe uliwafundisha nini hawa mpaka wameondoka wanaongea maneno haya? Ndio inaelezewa kuna bwana mmoja mkewe alikuwa akiishi naye vibaya sana. Bwana yuwajitahidi kukaa na mkewe kwa uzuri, lakini mke yuwakaa na mumewe vibaya kabisa. Bwana akamvumilia, akamstahimilia, ndio riziki nilopewa na Mwenyezi Mungu. Mauti akaja akampata mke, bwana akamzika. Walistaajabu watu kumuona yule bwana kila siku anakwenda katika kabr ya yule mke wake, anaomboleza kwelikweli pale, analia na kuongea maneno. Kuanzia watu wakistahimilia, wakiona maskini mwenzetu ni msiba umemfika, mpaka mwisho akaona mwaka sasa kila siku wewe enda tu ukilia. Hapana, huu si msiba tena sasa, hapa liko lengine la ziada. Wakabidi wamuulize yule bwana, kunani? Kwani wewe wa kwanza kuondokewa na mke? Kifo kiko, fulani ameondokewa na mkewe, fulani mkewe alikufa, fulani. Mbona wewe tu ufanye mambo haya kila siku, waomboleza, walia mwaka sasa? Wale bwana akawajibu akamwambia, mimi sifanyi haya kwa sababu nampenda sana, tuelewane, sioni labda ni huzuni kubwa nimeondokewa na mke wangu kipenzi. Kuna hadithi ya Mtume nimeisikia kwamba huongezewa adhabu kaburini kila akiombolezewa. Mimi huwa nataka kigongo kiongezeke kule, kila akiketi kule ndani kichapo kiongezeke, kwa sababu mambo aliyokuwa akinifanyia niacheni na mimi bana nimsababishie aongezewe adhabu huku kaburini. Maiti huongezewa adhabu kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio katika hadithi ya Imam al-Bukhari, Sayyidatuna Ummu Atiya anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akijiliwa na kundi la wanawake kuja kumfanyia bai'a, kuja kumbai, kuja kumvote, kumkubali Mtume na kumsupport, Mtume ilikuwa akiwekea sharti, je, wanibai kwamba hautofanya hivi? Idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'sinaka fi ma'rufin wala yatina bibuhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin. Mtume ilikuwa katika moja wa hizo sharti alikuwa akiwaambia pia iwemo kwamba hautoomboleza ukiondokewa na mtu. Nasema katika hadithi, akhadha alaina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inda al-bay'a alla nanuh, Mtume alikuwa akichukua kwetu wakati wa bai'a kwamba hatutoomboleza tukiondokewa na mtu. Kwa hiyo kitendo cha kuomboleza ambacho hichi walioshika mskani kwa kukiongoza ni mama zetu na dada zetu, kitendo hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekikataza. Kwa hiyo tunapoondokewa na mtu pale nyumbani, huzuni tunazo, kulia twalia, lakini tumekatazwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama tusiomboleze. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili katika mambo ambayo Mtume ameyakataza katika janaza ni jambo liitwalo latmul khudud, shaqqul wa shaqqul juyub waduau bida'wa aljahiliya, ni mtu kujipiga makofi, kupasua mifuko na kuita miito ya kijahilia. Mtume jambo hili pia amelikataza. Katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, laisa minna man latama alkhudud Si katika sisi, yani hawako katika wafuasi wa Mtume, hauhesabiwi kwamba umo mle ndani. Laisa minna man latama alkhudud, si miongoni mwetu yule mwenye kujipiga makofi katika vitefute. Yani mtu baada ya kuondokewa na mtu wake akawa hujipiga makofi namna hii kwa kule kulia, kuhuzunika, ajipiga kofi huku akijipiga kofi huku. Mtume asema huyo si katika sisi. Makofi yale anaojipiga yawaonesha watu huzuni yangu kubwa, awaonyesha watu masikitiko yangu makubwa. Mtume asema huyo si katika sisi. Laisa minna man latama alkhudud. Mtume endelea, washaqqa aljuyub, na akapasua mifuko. Mifuko inayokusudiwa hapa ni kila sehemu ambayo kwamba anaweza mtu kuingiza mwili wake katika nguo, ikiwa ni hapa juu, ikiwa ni humu, ikiwa ni humu, mtu ikawa yashika nguo yairarua, shika huku, kwa ile kwamba huzuni yake ni kubwa. Tumesema huyo pia si katika sisi. Mtume akamaliza akasema wadaa bida'wa aljahiliya, na akaita miito ya kijahilia, akawaiwasema maneno ambayo hayamo yanayofanana na kule kuomboleza katika lile jambo la kwanza. Mtume asema mtu ambaye huyafanya haya akiondokewa na maiti, huyo mtu si katika gurupu yangu kabisa. Laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya. Na jambo hili kadhalika kwa asilimia kubwa wanaoongoza nalo ni mama zetu, dada zetu na banati zetu. Hasa aliondoka ni mtu ambaye ndio alikuwa tegemezi lao la mwisho, wakipatwa na lolote wanakimbilia hapo, basi ndio wanaweza kufanyika mambo ya maajabu. Mtume anasema ikiwa umeliona jambo hili liko mahali, basi jambo hili likemee, kwa sababu mwenendo huu utakutoa katika gurupu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika jumla ya mambo haya ambayo ni makosa yanayotendeka katika janaza, ni jambo linaloitwa kusubiriana kwa siku moja hadi mbili na zaidi. Maiti amewekwa, hapelekwi kuzikwa kwa sababu kina fulani na fulani wafike. Tunaita kwa lugha ya Kiarabu ta'khiru dafni almayyit bighairi udhrin shar'i, kuchelewesha kumzika maiti hakuna udhuru wowote wa kisheria. Yani mtu amewekwa tu, asubiriwa fulani kutoka Canada, asubiriwa fulani kutoka Europe, asubiriwa fulani sijui kutoka wapi, wafike ndio maiti izikwe. Hii ni katika jumla ya makosa yanayotendeka wakati kukiondokewa mtu katika nyumba. Haya yanapatikaniwa katika ujumla wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira. Mtume aliposema asri'u bil janaza, ifanyieni haraka jeneza. Asri'u bil janaza fa in taku saliha, jeneza ikiwa ni njema, yani yule aloko pale ikiwa ni mwema, fa khairun tuqaddimunaha, ni khairi hiyo mwaipeleka katika mambo yake. Ikiwa mwema mwampeleka katika makazi yake mema. Wa in yaku siwa dhalik, ikiwa ule maiti si hivyo, si mwema, bimaana ni muovu, tumesema fasharrun tadaunahu an riqabikum, ni shari mwaiondoa katika shingo zenu. Hadithi yote hii ni tulishike neno la kwanza peke yake, asri'u bil janaza, ipelekeni haraka jeneza. Tupashike hapa, asri'u bil janaza, ifanyeni haraka jeneza. Katika pointi hii, wakati al-Allama Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen Akisherehesha hii hadithi katika pointi hii alisema maneno haya, alisema idhan yustafadu min hadha alhadith, kumbe inaeleweka na inafahamika katika hadithi hii ya kuipeleka haraka jeneza ama kuiharakisha jeneza, inafahamika annahu yusannu al-isra'u fil janaza, ni sunna kufanya haraka katika jeneza. Kisha akasema hivi, wama yafaluhu ba'dhu nnas, na yale wanayoyafanya baadhi ya watu, alyawm, ileo, yale ambayo watu wanafanya leo, idha mata almayit, maiti akifa, qalu, watu huanza kusema intadhiru, subirini, hatta yaqdima ahluhu, mpaka watu wake waje, min kulli faj, kila kona, subirini fulani, subirini fulani. Sheikh anasema haya ambayo watu wanayafanya wakati huu, anazidi kuyafafanua. Wa baadhum, baadhi ya hao wenye kusubiriwa waje, rubama fi Urupa, labda wanatoka Europe, au fi Amerika, au wanatoka Amerika, wanasubiriwa mpaka wafike. Anasema wa rubbama twala dhalika yawman au yawmain, labda hilo jambo la kuwasubiria litachukua siku moja hadi siku ngapi? Mbili. Anasema fahadha, haya ya kusubiriana siku moja mbili au zaidi, haya jinayatun ala almayit, ni kumkosea ule maiti. Haya ni kumkosea ule maiti. Wa isyanun li amri rasuli sallallahu alaihi wasallam, na ni kuiasi amri ya bwana mtumi alipotuambia asri'u bil janaza, harakisheni jeneza. Huku ni kuiasi amri ya mtume, na ndio maana sisi Waislamu tukaa hatukubali maiti yetu ikae mochari kabisa. Ikifa mtu wetu ameondoka, hatukubali wala hatutaki masala hayo, kwa sababu ni kuikhalifu amri ya nani? Ya mtume. Wale wengine wao ndio wao mpaka waekane, sijui wafanye kitu gani, miezi minne watu watatushamaliza kulia bwana, ndio watuita leo kwenye mazishi. Yabidi tukija mazishini tupige siasa, kwa sababu huzuni hatuna tena, tulimaliza kitambo kulia. Wacha tukija tuzungumze siasa, tujibizane wanasiasa, kwa sababu huzuni iliisha miezi minne, hamjamzika tu, kuna kitu cha zaidi kwani? Mtume asema ni kumkosea maiti. Waislamu hatuna jambo hilo abadan. Ukifa leo basi ikizidi sana kesho, tayari tumefanya nini? Tumekustiri, tumekupeleka katika makazi yako ambayo na sisi pia tutajokoka. Anasema huyu shekhe, kitendo hicho ni kumkosea maiti na ni kuiasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akahoji asema, idha ja'u waqad dufin, wakija amezikwa, yusalluna ala qabrihi, sunna ni waende wakamswalie katika kabri yake. Kifika maiti yako ishazikwa, mtu wako kamswalie pale katika kaburi yake. Al-amru wasi'un walhamdulillah, jambo pana hili, hakuna masala kumweka maiti. Kisha akahoji hivi, wa idha ta'akhkhara dafnuhu. Sikiza hii point, akicheleweshwa kuzikwa kina fulani waje, haya hata yatu mpaka waje wale watu, madha yanfaunahu min dhalik, watamsaidia nini? Tumemweka siku tatu, tukamsubiri ammi, mjomba, shangazi, huyu alikuwa na shangazi lake, kila kitu paka yeye amesema nisubirini naja, hatumweka siku tatu. Ehe, akija atamsaidia nini? Ni akija tumpokee kwa vilio tu, tulie upya siku tatu nzima, baada ya hapo tukamziki. Nini itamsaidia kwa kuja kwako wewe? Nini itamsaidia? Lakini ungemtilia dua, ingemsaidia? Haimsaidii? Ingemsaidia. Ungelimfanyia Qur'an, ingemnufaisha? Imnufaishi? Ingemnufaisha. Ungelimwombea Mungu. Wewe umelazimisha usubirie uje uzike tu, pengine hata mwanamke basi kule mazishini hendi, lakini asubiriwe tu aje amfungue leso, amwone sura, ambusu hapa, alafu aseme alhamdulillah nimepata kumbusu. Ndio nini bwana wewe?
Imemsaidia nini huyo maiti? Hii ni kumkosea ule maiti na ni kuiasi amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na haya ndio tunayoyaona sana katika zama zetu. Subiri, subiri, subiri. Basi jambo hili la kusubiriana ikiwa litakuwa lachukua muda mrefu, hapo ndio itakuwa ni makosa. Wala hatosema mtu mbona Mtume alipokufa alikuwa siku tatu. Hakuna atakayetolea hoja hilo kwamba na yeye ni sababu maiti yake aiweke siku ngapi? Tatu. Kadhia ya wakati wa Mtume ni ingine ambayo kwako haiwezi kuwekwa hata sekunde moja. Kamzike wa maiti, wacha kumweka umkosee na uyaasi amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne katika masala haya ya makosa katika jinaza ni pale unapoona kuna baadhi ya watu hawako tayari mambo mawili, hawako tayari kuiswalia na kuhudhuria kwenye kuzika. Kuswalia hawako na kuhudhuria mazishi pia hawako. Wao imani yao hakuna tatizo, kweli ni fardhu kifaya, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea maneno katika hilo. Mtume amesema, man shahida aljanaza hatta yusalli fihi fa hatta yusallia falahu qiratun, yoyote atakayekwenda katika jeneza akafanya subra mpaka akaiswalia ile maiti atapata qirati moja, ana qirati mtu huyo. Kisha Mtume akaendelea, waman shahida hatta tudfan, atakayekuweko mpaka ikazikwa, aliyekuweko ikaswaliwa akaswalia yeye pia ana qiratini moja. Na yule ambaye ataongeza baada ya kuswalia akienda na kwenye kuzika, Mtume asema falahu qiratan, atakuwa na qirati mbili. Masahaba akamuuliza Mtume, wamal qiratan, hizi qirati nini? Atakayeswalia ana moja, atakayekwenda na kwenye mazishi atapata mbili. Nini hizi qirat? Mtume akasema mathalul jabalaini alazhimain, qirat mbili ni sawa na majabali mawili makubwa. Yaani twende katika jabali tulitizame lile jabali lilivyo. Sasa wewe ligeuze ufanye lile jabali ni thawabu tupu. Yaani mtu ametenda mambo mema akajaza thawabu sawa na jabali. Hizo ndizo anazopewa anayeswalia jeneza. Ama ambaye ataswalia na aende kuzika, mpe majabali mawili ya thawabu, ndio kirati mbili hizo. Wewe ona kitu kidogo hicho. Wewe ufikiri kuanzia uanze kuswali mpaka leo umefikisha kirati? Mungu atujalie tumfikisha, lakini unaona umfikisha kirati moja kuanzia uanze kuswali umefikisha. Swala hiyo tuipime, tuitie katika mizani ya mawazo, fikra, nini nini nini. Umefikisha moja. Mtume ikupa kwa urahisi, swalia jeneza, nenda kazike. Lakini utaona baada ya yote hayo mtu atakuja masjid, atabakia pale nje, ataibeba kutoka huko mpaka ikifika hapa. Umma ulioko nje na ulioko ndani, ulioko ndani shirdhimatun qalilun yuadduna bil anamil, wanahesabiwa na vidole. Walioko nje tele huko hawezi kuingia kuiswali ile jeneza. Sasa ni kitu gani mlichokifanya nyinyi? Ndio kukaja ule msemo ule, swali kabla hujafanya nini, hujaswaliwa. Ikiwa wewe washindwa mpaka kuingia umswalie ndugu yako, wewe ukifa itakuwaje? Anasema ule bwana mmoja haendi yeye kuswalia jeneza za watu. Akifa mtu yeye hendi, akifa mtu hendi. Watu wamwambia njoo kuswalia jeneza wewe, na wewe utakuja filio, ujue ya mambo yazunguka, leo mimi kesho wewe, aswalieni nyinyi, fardhu kifaya. Akikukifa mtu njoo uswalie, aswalieni, akafiliwa yeye na babake. Jamaa akakubaliana mji mzima, atwendi peke yako naye. Wewe si huo hutaki mambo yetu na yako pia hatutaki. Sasa wakati watu wanamfikisha ule ujumbe kwamba na sisi hatutaki, walikwenda kwa pamoja, wakamwambia bana, sisi tulikuwa tukikwambia njoo uswalie huji, na sisi twenda zetu. Hao Wakageuka waregea zao. Jamaa ngojeni, ngojeni, ngojeni. Anawasubirisha, msiondoke, subirini. Leo tusubiri nini sisi? Wewe tulikwambia mara ngapi uje uswalie? Tulikwambia itafika kwako. Umeamini sasa? Bakia peke yako. Bwana akamwambia angalieni. Siko ubaya. Nataka tu swali rakaa mbili na mimi nimshauri Mwenyezi Mungu. Na mimi mfanyeje? Mwanacha peke yangu. Kidogo nipe dakika mbili. Watu haya swali za rakaa mbili tukungoja. Bwana akapiga rakaa mbili hapo, akashika udhu akazipiga. Akimaliza piga salamu, jamaa kama ameinuka. Yenda zake. Boss, wenda wapi? Tukusubiri umalize utujibu umepata ishara gani? Akamwambia nimepata ishara kwamba mimi pia niache. Kama vile ambavyo nyinyi mfanya nini? Mwaiacha. Tuone kitoa harufu hapa itanijia mimi tu ama mji mzima hatulali. Watu njoo njoo wewe, hebu njoo tuzike. Ambia tuacheni sote. Watu wamekuwa amrai sasa, njoo njoo bwana njoo, hebu njoo tushike tukamzike. Kule kuhudhuria kuzika, mbali na kwamba ni fardhu kifaya, kuswalia janaza mbali ni fardhu kifaya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea ya kwamba kuna malipo makubwa kwa anayeyafanya hayo. Malipo yenyewe ni gani? Ukiswalia qirat moja na ukiweza kufika na kule maziarani kuzika, utakuwa na qirati ngapi? Mbili. Huko maziarani katika kuzika, hii leo ni uwanja wa siasa pia. Watu wakifika pale, mazungumzo hakuelewani, kudengene kutetene, hakuna kuelewana, mazungumzo moja kwa mbili. Yantoka wapi haya mazungumzo? Tumefundishwa tukaambiwa pale tukifika kimya. Hatukupewa ndimi tunyamaze kimya jamaa. Sisi tumepewa ndimi ziweze fanya jambo. Kwa hiyo kama humdhukuru Mwenyezi Mungu, kuna jambo unasema ama umelala wewe. Watu imekuwa wakifika lazima wazungumze. Mazungumzo ya kumtaja Mungu, kumswalia Mtume, dhikrullah, la ilaha illallah, tunaambiwa haifai, tuacheni tupige story. Hicho ndio kilichobakia. Imekuwa ndio uwanja wa mazungumzo. Wewe utaona ukiwa kwenye janaza kelele hakuelewani, lakini hebu kuangushwe swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangushwe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, uone utulivu unavyokuja pale. Mimi nimehudhuria janaza moja, baadhi ya sehemu sitozitaja, kwa watakaoelewa wataelewa ni sehemu gani. Nimehudhuria nikastaajabishwa kwamba wakati sasa fulani umefika, maiti yateremshwa katika kaburi, watu wote wakaamrishwa waelekee kibla. Haya sasa tuelekeeni kibla, maiti yateremshwa ndani ya hizi ilmu jamaa wameenda kuzichukua kaburini kwa mtume upya, ama labda mtume huja au mkienda kaburini kule Madina, mtume hukwambia kwamba kuanzia sasa waambie watu hivi, na watu wakielekea kibla. Wajiambia, nikimwambia yule hapa ataambiwa amekuja katika jambo letu, alafu atakaa kutupangia sisi wenyewe. Acha tutaonana naye baadaye, nitamwambia hili jambo, hebu tupe dalili yake, wewe umelitoa wapi? Hebu tueleze. Basi usilifanye tena, na ule umma ukiweko uambie ni makosa haya, imetoka wapi kwa watu hapo sote. Haya sasa tuelekeeni kibla, yateremshwa. Haya yametoka wapi? Umekuja na kutoka wapi? Kweli kibla ndo tunakoelekea. Katika hili umetoa wapi wewe? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kwamba tuende tukazike na tuende tukaiswalie ile jeneza. Hapo ndo itakapokuwa tumefanya jambo la usawa. Ndugu zangu, unapoingia katika maziara, bila shaka kaburi mnalokwenda kuliweka nyinyi pale, yule maiti si wa kwanza. Bila shaka kuna maiti wamezikwa pale. Kwa hiyo kuna makaburi pale. Kuna baadhi hutembea juu ya yale makaburi, baadhi husimama juu ya yale makaburi. Na mtu sio kuwa hajui, anajua hili ni kabr na akasimama juu, anajua hapa pamezikwa mtu na akatembea juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelikataza. Yule maiti ile ni nyumba yake, ipe heshima ya juu. Pita kwa kando, simama kando, sikubali kusimama juu ya kaburi kabisa. Sikiliza haya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyopokewa na Alimamu Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira. Mtume asema, la an yajlisa ahadukum ala jamra, kwa hakika Mmoja wenu kuketi juu ya kaa la moto, kuketi sio kulikanyaga, angalau nyayo zimezoea dharubu, kudungwa na miba, kukatika na vigai na nini, sio kukanyaga, labda tuseme nyayo zako zimeshika sugu. Kuketi kwa makalio, kukalia kaa la moto. Tumesema mmoja wenu kulikalia kaa la moto, fatuhrika thiyabahu, lianze kuchoma nguo zake alizovaa, fatakhlusa ila jildihi, lipenye lile kaa lipite mpaka kwenye ngozi. Khairun lahu, kitendo hicho ni bora akubali kimtokee, akalie kaa la moto limteketeze nguo, liteketeze mpaka ngozi, ni bora ukubali hivyo, min an yajlisa ala qabr, kuliko ukubali kuketi juu ya nini? Ya kaburi. Na katika maana ya kuketi ni kusimama au kutembea. Ni bora ukubali kuchomwa na makaa ya moto umeaketia ya kuunguze makalio, kuliko usimame ukae ama upite juu ya kabr na wajua kwamba hili ni nini? Ni kabr. Mtume asema jambo hilo mtu asikubali, ni bora ukubali kuchomwa kabisa. Bali katika riwaya ya Ibn Majah hii ina maneno mengi zaidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la an amshia ala jamra, mimi nitembee juu ya kaa la moto, au saifin, au nitembee juu ya ncha ya upanga, upanga ulionolewa wewe tembea hapo juu, au ukhsifa, au akhsifa na alayya birijli, au nishone viatu vyangu kwa miguu. Yaani washona kiatu chako kilokatika kwa kutumia miguu. Hizi zote ni sana adhab. Mtume anasema ahabu ilayya, hiyo kwangu mimi naiona ina nafuu, min an amshia ala qabri muslim, kuliko nitembee juu ya kaburi la nani huyo? Muislam. Usikubali kabisa maziarani kutembea juu ya kabr ama kulikanyaga kabr ama kuketi juu ya kabr. Ni afadhali ukakalie kaa la moto likunguze. Katika jumla ya mambo ya makosa mojawapo ni hili, watu hukelia, watu husimama juu ya makaburi wala habari hawapati, wakapiga mazungumzo wa yule waliyemsimamia juu ya kabri yake kule ndani, yuwaumia, yuwaudhika, yuwakasirika, wao wako pale wenyewe wamesimama wazungumza. Jambo hili ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameyakataza. Wakati umeshamalizika, lakini tumbakisha jambo moja ambalo lina umuhimu sana, jambo la kulipa deni la yule maiti. Watu hujipiga vifua, deni lake juu yangu, kama kuna yoyote amdai aje kwangu. Huwa twalipa au tujipiga vifua tu pale tuonekane fulani amebeba, fulani ndo alochukua? Twalipa yale madeni ama twasema tu? Kama hatulipi basi tujue yule maiti bado tumsababishia adhabu kule kabrini. Hapunguziwi adhabu kwa kuwa wewe umebeba, mpaka ulipe ndio kule mambo yake yatapungua. Katika hadithi Mtume siku moja kuliletwa jeneza, ya Rasulullah msalie, hadithi ya Imamu Ahmad. Mtume akauliza ana deni? Akaambiwa naam, adaiwa dinar 2. Mtume akakataa kumsalia. Katika riwaya akawaambia sallu ala sahibikum, mswalieni nyinyi, mimi siwezi kumswalia mtu mwenye deni. Katika wale waliokuwa pale Abu Qatada alikuweko, akamwambia Mtume, hizo dinar 2 mimi nimembebea, mimi nitamlipia. Mtume akauliza zimetoka kwake zimekuja kwako? Kuanzia sasa haziko kwake, ziko kwangu, tuswalieni. Mtume akaiswalia ile maiti, maiti ikazikwa. Kesho yake tu, leo kwa kesho, Mtume akakutana na Abu Qatada akamuuliza zile dinar 2 vipi? Ma faala dinaran, shalipa? Akamwambia Rasulullah, kufa jana. Mtume akamwambia kufa jana si tatizo, yuko hali mbaya, umelipa. Baada ya Rasulullah, jana kwa leo, kesho yake maiti imezikwa juzi. Sasa Mtume akakutana tena, vipi, shalipa? Akamwambia Rasulullah, nimeenda mbio nikamlipia. Mtume akasema mnaya, akasema alana baratta alayhi jildahu, hivi sasa umeiburudisha ngozi yake.
Ngozi ya ule maiti kule, kwamba ulikuwa umembebea haimaanishi kule ulikuwa yuko salama. Umemburudishia ngozi yake, yani sasa ndio ampumua, oh, alhamdulillah zinlipwa. Ngozi yake ilikuwa bado haijaokoka, ilikuwa bado kuna mambo kule anayapata. Mbona deni halijalipwa? Sikwambii leo tulivyodharau deni, mimi imekaribia leo chochote kifanyikacho deni, ndivyo sivyo? Chochote, kujenga nyumba deni, sijui kumtia mtoto shule deni, kununua gari deni, sijui kwenda kuchukua sijui bima gani deni, kupaka kuoa deni. Haya madeni ambayo Mtume akiyakataa, Mtume akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde nayo, Mtume Allahumma inni a'udhu bika min dhala'i dain, deni gumu usinipe. Kila mtume akiketi kitandani kutaka kulala akiomba Mwenyezi Mungu niepushe na deni. Wewe waona hilo deni ndio njia mzuri ya wewe kuiandama, basi ni salama ikiwa ni deni tu. Kuna na madeni ya riba, salama ikiwa ni deni tu. Sasa changanyia ni deni halafu ni deni la nini? La riba, balaa nyingine hiyo ambayo ni habari nzito zaidi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume ametuambia, tukimaliza na hadithi ya mwisho, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya mu'min hutundikwa na deni lake. Yaani ukiwa na deni, nafsi yako inakamatwa, inawekwa mahali pabaya mpaka deni lilipwe. Anayekufa shahidi husamehewa kila kitu, deni likabakia pale pale. Wewe shahidi kweli, wewe ni janna, lakini subiri, deni lako vipi? Bado. Na leo hii watu tunakufa, madeni tunayo, wenye kutubebea watubebea, hawalipi. Tamlipia liko juu yangu vile vile. Ndugu zangu Waislamu, tumependa tukumbushane katika mambo haya ambao kwa takriban ni mambo sita, lakini si yote, ila ni ukumbusho tu ili tuweze kujirekebisha nayo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.